Wanasema vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Yaani panzi wanapopigana furaha ya kunguru inatoka wapi? Inatoka kwa sababu wakati wanapigana panzi yeye huwa anapata chakula. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kuna watu fulani ambao hawakiitakii mema Chama cha Mapinduzi CCM. Huu ndio wakati wao wa kufurahi kutokana na hichi ambacho kinaendelea katika Chama cha Mapinduzi CCM. Tukumbuke kabisa kwamba si muda mrefu sana vyama vyote nchini Tanzania vimeenda katika mikoa mbalimbali kwa ajili ya kutangaza yale ambayo yatakuwa yanafanyika baada ya raia kuwakubali kutokana na kile ambacho watakisema katika kampeni za mwaka 2025. Lakini kutokana na hichi ambacho kinaendelea katika siasa za Tanzania kinaweza kikakushtua, na watu wengi sana wameshtuka kwa kile ambacho kinaendelea katika Chama cha Mapinduzi CCM. Tukumbuke kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi kilikusanya takriban bilioni 100 kwa ajili ya kuendelea kusimika utawala wake na kwenda katika mikoa yote ili kuweza kuomba ridhaa kwa wananchi ili waweze kuchaguliwa kwa mara nyingine. Lakini kwa hichi kilichotokea, hichi kimewashangaza watu wengi sana kwa sababu hakijawahi kutokea katika historia za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niite Dox Nilan wa Cone Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza, ningekusihi ubonyeze alama ya subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kujipatia habari mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziachia hapa. Hii ni Cone Online TV, tunakwambia watch your dreams. Okay, ngoja tuendelee na hichi ambacho kimeweza kutokea katika Chama cha Mapinduzi CCM. Tukumbuke kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi CCM ni chama ambacho kimeongoza kwa muda mrefu sana. Yaani ninapokuambia kwamba kimeongoza kwa muda mrefu, namaanisha kwamba kimeongoza tangia mwaka 1961. Kabla ya mwaka 1961 tukumbuke kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi kilikuwa kinaitwa Chama cha Tano. Yaani viliungana vyama mbalimbali vya wafanyakazi, wakulima, kikapatikana chama kimoja ambacho kinaitwa TANU. Lakini baadaye, baada ya muungano wa Tanganyika pamoja na Zanzibar, ndo tukapata chama kimoja kinaitwa Chama cha Mapinduzi CCM. Tangia historia za Chama cha Mapinduzi CCM, hakuna hata mtu mmoja ambaye alishawahi kugomea uchaguzi. Yaani kwamba aingie katika kampeni na kuziona kampeni ni ngumu na kuziona kampeni haziwezi, akaamua kutangaza ya kwamba sasa nataka niache kampeni au niache kutangaza ilani au niache kutangaza yale ambayo nitayasema. Hii inaweza ikawa ni mara ya kwanza kwa taifa la Tanzania, yani ukijumlisha Tanzania yote, yani Tanganyika pamoja na Zanzibar, ndo unaipata neno Tanzania. Yaani Tanzania lilitokana na neno Tanganyika pamoja na Zanzibar, ndo unalipata neno Tanzania. Sasa tukumbuke kabisa kwamba Tanzania ni muunganiko wa nchi mbili. Yaani unapozungumza nchi mbili unazungumza Tanganyika, unazungumza Zanzibar. Ziliamua kuungana kwa sababu ya upendo, umoja pamoja na amani. Ili kuweza kudumisha amani, hivyo tuna katiba ambayo inasimamia mambo ya muungano, inasimamia mambo ya uzalendo, inasimamia mambo ya amani, lakini pia inajikita zaidi katika masuala yote ambayo yatakuwa yanafanyika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukumbuke kabisa kwamba tunaposema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunamaanisha yani nchi mbili, Tanzania pamoja Tanganyika pamoja na Zanzibar. Sasa tukumbuke kabisa kwamba sasa hivi tupo katika kipindi ambacho kila mmoja ananadi sera zake, kila mmoja anasimama kutangaza kwa wananchi yale ambayo atayafanya endapo wananchi watamchagua, endapo wananchi watamlizia. Sasa kila mmoja amekuwa akinadi sera zake kwa namna tofauti. Licha ya kwamba uchaguzi umekuwa ni mgumu sana, uchaguzi umekuwa shika pata shika kutokana na Chadema, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kususia uchaguzi. Lakini hiyo haijatosha kwa vyama vingine kuendelea kuwasikiliza Chadema, wenyewe wameamua kuingia katika uchaguzi na kuweza kunadi sera zao. Tunapozungumza vyama hivyo tunazungumzia kama NCCR Mageuzi, tunazungumzia kama ACT Wazalendo, ambapo yuko mgombea mmoja anaitwa Mpina. Mpina bwana, tukumbuke kabisa kwamba alitoka katika Chama cha Mapinduzi CCM na kuweza kuhamia katika chama cha ACT Wazalendo. Hivyo yeye anapeperusha bendera pale kuwania urais. Hivyo tukumbuke kabisa kwamba katika Chama cha Mapinduzi wako marais wawili. Mimi naweza nikasema hawa ni majiant. Tukumbuke kabisa yuko Emmanuel Nchimbi ambaye mpaka sasa hivi amesimama katika majukwaa ya kampeni akiwa hana dosari ya aina yoyote ile. Emmanuel Nchimbi, utakubaliana na mimi ya kwamba ni mwanasiasa ambaye ametunza wasifa wake mkubwa sana, kwa sababu amesimama katika kampeni hizi akiwa hana dosari hata kidogo. Lakini pia tukumbuke kabisa kwamba Samia Suluhu Hassan naye amekuwa akisifiwa na mataifa ya ughaibuni huko ya kwamba utawala wake umeimarika vizuri.